Mtazamo uonaje Nadhira? Mtazamo wa mshahara.
Ah, mshahara gani?
Hii kampuni ndugu yangu ionaje kulingana na huu mtazamo wa mshahara baba?
Tutalipa tarehe 22 inshallah.
Una hakika tarehe 22 tutalipo mwezi huu?
22 ngoma ngoma inaingia.
Ah.
Unaona?
Ah, mwanangu mimi ninachoka mwanangu.
Eh?
Lawama ziishi babu. Lawama ziishi kabisa, yani homu lawama ziishi.
Lawama gani shekhe? Mwambie watu wa nyumbani wavumilie bwana. Unaona?
Hakuvumilia ndio watu wavumilie, lakini sasa kufika time ile subra nayo ikaisha, unajua?
Ah, sasa ulazimishwa ukae hapo.
Sasa utaendaje huko nyumbani na hali yenyewe ndio hiyo.
Ulazimishwa. Nenda kwenu, hujatolewa kwenu shekhe.
Ah,
Eh, hujatolewa, hujalazimishwa ukae bwana. Ukiona mambo si mambo, wewe jianze fresh.
wewe ukiangalia wewe ukiangalia matajiri watupangia nini hawa Egypt?
Walipangia nini?
Mm.
Kula huli, kulala ulali, usafiri walipia, nguo uliovaa hizo walipia.
Kula riski napata alhamdulillah, nalala. Silipii usafiri. Nazifua mwenyewe.
Sasa takiani?
Nataka pesa, kwani nakuja hapa kuvaa nguo tu?
Sasa
Kwani kwa tulikuwa sili mimi na kuvaa na kulala na 6 by 6 nilikiacha home.
unakwambia ngoja, sikiza. Ngoja nakwambia ulilazimishwa hapa wewe.
Sijalazimishwa, nilikuja kutafuta kazi na kazi nikaipata, na kazi ukiipata takana ulipwe, kwa sababu Yesu alikuwa ataka mfanyikazi na mimi mfanyikazi akanipata, kumaanisha alikuwa anaweza kunimiliki mimi kama mfanyikazi.
Eh.
Sasa atakana anidhibiti awe atanilipa vizuri.
Sasa wewe unaona wameshindwa, wewe umeamua nini mpaka sasa?
Mimi kuamua na ngoja wanilipe nende zangu tu.
Uende zako.
Yeah.
Basi wewe uko unashalipo wewe, funganya virago vyako, uende ndege nenda zako kwenu, hujalazimishwa.
Kwa hiyo wewe pia waunga mkono, sio?
Eh, hujalazimishwa.
Watulipe kuchelewa.
Na nakwambia hujalazimishwa.
Yeah.
Ukiona wewe wanyanyaswa bana, hujalazimishwa ukae hapa.
Ah.
Funganya virago vyako upande ndege uende kwenu.
Sawa inshallah.
Unaelewa?
Nashukuru.
Ah, nadhani ushaelewana. Usilalamike mshahara.
Haya bwana, sawa.